Mimi kama kaka yenu leo hii nimewaita hapa, kuna kitu nataka niwaambie. Mnajua kwamba sisi ni yatima, si mnalijua hilo?
Ndio.
Tumefiwa na wazazi wote wawili. Kwa wadogo zangu nawaomba msome kwa bidii ili baadaye mkija kuwa wakubwa tusiishi maisha haya tuliopitia. Sijui umenielewa?
Ndio.
Alafu nawe Chita ushakuwa mkubwa, tukao uwaambie hao wadogo zako uwaelekeze. Umesikia?
Ndio. Jamani nyie, kama vile alivyosema kaka, tusome kwa bidii ili mradi tuweze kuwa matajiri. Umesikia? Elimu ni kila kitu.
Mimi nimemaliza nataka kusema. Mnaweza mkaenda mkaendelea na kazi zenu.
Oya mdogo wangu, umesikia Baraka? Umemsikia pale alichosema Kamudi? Eti amesema tusome shule kwa bidii, wakati mimi nakupanga tupangane hivi, yaani tutafute maokoto. Yaani shule tusisome, maana shule kila siku tu bakola. Yaani hapa tupange tutafute maokoto. Mimi hapa nina ndoto yangu kubwa. Yaani mimi nataka kuwa tajiri. Umesikia mdogo wangu?
Usome kwa bidii.
Hapana, siwezi. Kila siku tuna shule bakola bakola, haiwezekani. Mimi sitaki kusoma. Yaani mimi nishapanga mipango yangu, ndio nishapanga. Nimeshamaliza, yani sitaki tena kusoma shule. Yaani mimi ndoto yangu niliyosema ndio hiyo, nataka kuwa tajiri mkubwa.
Wewe msikilize kwanza Kamudi alivyoongea.
Mimi siwezi kumsikiliza yale maneno ya pumba. Yaani mimi na maadili yangu, yani hapa nataka kuwa tajiri mkubwa duniani na nishapanga. Yaani hapa ninapokuambia hivi, yule kaka mimi nitamdanganya, nitamwambia nitasoma kwa bidii ila sitasoma. Sababu shule asubuhi fimbo. Hivyo utaweza kuvumilia fimbo walimu wanapochapa? Mimi sipendi kuchapwa. Ndio maana sitaki shule. Yaani mimi mwenyewe hapa nishapanga mipango yangu nitafute maokoto. Sio kama wewe eti tu unakaza shule. Wewe shule itakupeleka wapi? Itakubwaga hapo utabakia.
Wewe msikilize tu Kamudi.
Vipi Baraka?
Ngome kasema anataka kuacha shule na anataka kafuate maokoto.
Aache shule?
Ndio.
Hivi unachoongea una uhakika nacho
Eh.
eh?
Ndio.
Yaani tumetoka kuongea tu, yaani leo leo sio muda tumetoka kuongea afu amekwambia wapi kwanza?
Pale kibarazani kwetu.
Ndo akakwambia anataka kuacha shule.
Eh.
Mtoto hivi huyu ana akili, anajua maana ya shule huyu? Au amekwambia kabisa anataka kuacha shule?
Ndio.
Ama kweli samaki mkunje angali mbichi. Ngome huyu huyu. Subiri, nitamkomesha. Uwe nenda. Nataka aache shule.
Jamani shoga yangu nikwambie, Haujui uko ndani kulivyonuka. Yaani tumetoka kuyaongea na kuambia shoga yangu. Haujui. Yaani yule Ngome eti anataka kuacha shule aende kufuata maokoto. Shoga yangu nakwambia.
Umewajulia wapi shoga yangu? Mimi mbona sijui?
Shoga yangu yatakupita na wewe. Ujue kufuatilia fuatilia.
Madogo makubwa na nafuu. Hebu tuondoke.
Hivi wewe Ngome una akili wewe? Eti unamwambia Baraka eti kwamba wataka kuacha shule. Unamfundisha nini ule unavyomwambia unataka kuacha shule? Unataka aache shule au? Eh? Unataka aache shule? Haya maisha mazuri mtapataje hayo maisha mazuri kama bila kusoma? Eh? Unataka tu maisha mazuri eti katafute maokoto. Katafute maokoto, nadhani maokoto yanapatikana kirahisi rahisi. Eh? Wazee yanapatikana tu kama unavyofikiria wewe. Eh? Maokoto hayapatikani hivyo. Wote waliopata pesa wamesoma kwanza. Unapomwambia ule unataka aache shule, sasa nikuone iwe mwanzo na mwisho.
Ila kaka nilimtania tu mimi.
Utani gani wa kipumbavu? Eh? Unamtania kuhusu masuala ya kusoma? Unataka na yeye aje kuacha? Eh?
Hapana.
Si utaki utani kama huo.
Sawa.
Mama, kwa nini mmetuacha wazazi wetu? Hadi watoto wengine wanataka kuacha shule. Mimi naumia sana kama ndugu yao.
Kwa hiyo ndo umeenda kumwambia Kamudi kama mimi nataka kuacha shule.
Kwa hiyo wewe unaona vyema kuacha shule?
Nitakachomfanya Mohamed ndio nitakufanya wewe.
Haya, ngoja tuone.
Mdogo wangu, kuna muda nililia. Niliwakumbuka wazazi wetu. Nililia sana.
Usilie sana dadangu, hayo tu yatapita.
Da, ni kweli atapita mdogo wangu. Mpaka Ngome anataka kuacha shule.
Yatapita tu dadangu.
Sawa.
Ngome vipi, mbona umeshikilia visu?
Oya Kamudi, nisikize, mimi sitaki shule na ukiendelea kuning'ang'aniza nitakupekelea mbali kama hivi.
Usishikiane visu sasa tungekaa tukayaongea.
Oya mimi sitaki, yani mmekaa kwenye vikao mlikuwa mnaongea pumba tupu tu.
Ah, mdogo wangu. Sawa. Haina shida. Wewe nenda.